Niwatake viongozi wote wawajibike ipasavyo kwenye maeneo yao kwa kuwafuatilia na kushirikiana na wananchi kwa karibu katika kipindi hiki. Ndugu wananchi, licha ya kuwa baadhi ya maeneo yaliyoathirika ni yale ambayo yamekuwa yakikumbwa na mafuriko ya kujirudia kwa nyakati tofauti, kwa kuwa kiasili ni maeneo yenye mabonde au njia za asili za maji, bado ninaona kuna sehemu kama serikali tunaweza kuboresha. Ni ukweli kuwa hatuwezi kuzuia mvua kubwa na mafuriko moja kwa moja, lakini tunaweza kupunguza madhara na kuimarisha jitihada za kukabiliana na athari za mvua na mafuriko. Kwa hiyo niwatake viongozi wote katika maeneo yetu tushirikiane na wananchi kuhakikisha tunapunguza athari za mafuriko. Hivyo baada ya mvua hizi na hali ya kawaida kurejea, serikali itafanya uchunguzi wa kina kubaini sababu halisi za mafuriko kwenye maeneo hayo na tuweze kuchukua hatua zitakazoondoa tatizo hili kwa muda mrefu. Pia kwa kuwa bado mvua zinaendelea, ni waase wananchi kuendelea kuchukua tahadhari pindi wanapofika sehemu zenye maji yanayotembea, iwe wanapita kwa miguu au kwa magari, ili kuepusha athari zozote zinazoweza kusababisha vifo kwa wananchi wetu.
Utaratibu huu wa kuwaenzi na kuwatunza viongozi wakuu wastaafu ni utaratibu unaojenga umoja, mshikamano, lakini na kuenzi na kutunza rasilimali muhimu sana katika taifa, kwa sababu huwezi kuiandika historia ya nchi yoyote bila kupitia kwa viongozi waliopita. Na kwa hivyo kupitia kuwaenzi na kuwatunza, tunaitunza historia ya nchi yetu, lakini tunaenzi maono yao, lakini tunaenzi matendo na mambo mazuri waliyofanya kwa taifa letu. Utaratibu huu unatuweka kuwa wamoja, utaratibu huu unaifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama. Ni vyema tukauenzi na kuendeleza, na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, hata hivi karibuni tulipitia na kurekebisha sheria kwa ajili ya jambo hilo.
Hapa kwenye vijiji vyetu pia umeandika historia. Umetusaidia sana kutatua changamoto kubwa ya karne nyingi ya maji safi na salama. Mfumo wa maji uliopo hapa ni wa miaka ya mwanzo ya 1970 wakati vijiji hivi vikiwa na watu wachache. Leo idadi hiyo imeongezeka marudufu na hivyo maji hayo yalikuwa hayatoshelezi mahitaji. Tunashukuru sana kwa mradi wa maji kutoka Arusha ambao utafika hadi hapa kijijini na actually umeshafika hapo nje ya ukuta, na wananchi wote wa vijiji vyetu wanasubiri mradi huu ukamilike.